Mtihani? Mtihani upi wa mama?
Wa kuendelea kubaki ili asikione kivuli kilichotumwa.
Fungua! Fungua sasa. Fungua mlango huo. Mbwa wewe. Maana unaongea ongea tu. Yaani wewe kila siku unaongea ongea. Fungua nikuonyeshe mshamba wewe.
Sifungui na mshamba mwenyewe. Na yeye anasema nikulaze ndani wewe. Nimekufanya nini eh?
Ujui? Ujui ulichonifanya? Fungua mlango sasa nikukumbushe tena. Na nikuambie ugomvi huu bado haujaisha. Haujaisha kabisa. Nikikukamata nitakuvunja vunja, nitakuvunja vunja.
Kwani nikwambia kwani ndio unione? Eh? Nguvu za kunipiga kunifanya fujo unazo, lakini nguvu za kunimiliki mpaka nililie kulia huna. Usiambiwe nani wewe?
Mjeshi, unajaribia. We nenda tu.
Aha. Sawa. Ninaye huyu. Ninaye huyu. Ye kama anaona simtoshi si angeniambia nije na wenzangu bwana.
Yaani mimi leo sijisikii kabisa kulewa.
Kumbuka, wewe hulewi kwa sababu ya afya yako. Wewe unalewa ili kutekeleza matakwa ya nadhiri, na nadhiri haipingwi.
Yaani kuna kitu hakipo sawa kabisa leo. Yaani mke wangu ameniacha na ameondoka eti kwa sababu ya miradi.
Na ukiweza kumzuia utakuwa umefaulu mtihani.
Lakini hapa katikati kuna malogo.
Na malogo yamepitishwa kwenye tabia halisi, ndicho ninachokiona. Nakumbuka jandoni Ngariba alisema usije ukaoa mwanamke mwenye tabia za aina hizo mbili. Tabia ya kwanza, usije ukaoa mwanamke ambaye anapenda sana kazi yake kuliko majukumu yako. Na tabia ya pili, alisema usije ukaoa mwanamke anayemsikiliza sana mchungaji kuliko mumewe. Na alisema kwa kufanya hivyo
unahatarisha afya ya mwili na akili kwa ujumla.
Kisha
unalitia jando matatani.
Alafu
sababu jando lina heshima kubwa sana kuliko mwili.
Swadakta.
Habari za leo mwana wewe?
Ah, nzuri tu.
Engunashi mwalembo njagiza na biti shululu kuika kungwako.
Aha. Kumbe wewe ndio ulioagizwa na mama?
Hello.
Basi karibu sana mjini. Karibu sana. Kama nakusaidia.
Mali ya ndimu.
Karibu.
Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu. Mali ya ndimu.
Odi. Odi.
Karibu.
Bashasha, karibu.
Asante.
Karibu.
Wewe umezingua mjeshi, amini yani.
Sasa wewe ulitaka mimi nifanyeje ndugu yangu? Mwanamke ana mdomo mchafu, eh? Dawa yake makofi tu.
Ulichosahau wewe kwamba tabia haibadilishwi kwa ndondi.
Kwa unafikiri yule Shole ana tofauti gani na Pancha?
Usichojua kila mtu na moyo wake Dondola, na usitake tufanane. Kama wewe umeweza kuvumilia sawa, lakini mimi hapana.
Punguza hasira, sio si utakuja kujikuta pabaya na kwambia. Wanawake wana kesi nyingi polisi kuliko unazozani.
Sasa kwa mpango huo wewe ulichokuwa unataka nifanye mimi, nishauri nifanyeje?
Achana naye tu. Tena kumdhihirishia ungeangalia wa karibu yake au yule anayekutana naye mara kwa mara kuliko hayo maamuzi uliochukua.
Au vipi?
Sasa je, mwanangu vipi bwana?
Sawa.
Achana naye. Hayo mambo ya polisi sidhani kama atakusaidia. Kumbuka nyinyi mlikuwa wapenzi. Sasa mnatafuta maachano ya milele. Sidhani kama ipo sawa.
Kwani mimi nimefanya nini mpaka akaamua kuja kunifanyia fujo hapa? Kosa langu lipi Pacha?
Kosa lako umemtukana. Sasa ni bora yeye kakupiga kamaliza hasira zake kuliko hatua unaotaka kuchukua.
Kasema hajamaliza, lakini ananivunja miguu. Kwani hujamsikia?
Hawezi kufanya chochote. Mimi nitajaribu kuongea naye. Achana naye Shole.
Nakuomba usiondoke, baki hapa mpaka uondoke na mumeo.
Bado hujanishawishi Bashasha. Kwanza sijui wanazika lini. Alafu kuna miradi tumeacha nyumbani huku tunaangamiza tu pesa. Hivyo siwezi kuvumilia hayo maswala Bashasha.
Naamini pesa sio muhimu kuliko uhai wako. Mimi ni mzawa hapa Jembe, likisemwa limesemwa.
Kuna vitu havihitaji vitisho kwenye haya maisha. Wao unafikiri nikibaki hapa nitakuwa sifi? Acha uoga Bashasha. Na wewe ulikuwa muoga tangu shuleni. Sasa usiniambukize shoga yangu, tafadhali.
Nakupenda sana rafiki yangu. Hata sababu ya mimi kufanya vizuri shule ni wewe. Nakuomba ufikirie mara mbili hili jambo. Natumai utanipa jibu zuri.
Acha nifikirie, nitakujulisha.
Sawa.
Nafikiri unaweza kwenda sasa, ukaniacha nifikirie kidogo.
Labda nikukumbushe kitu ambacho alituambia Ngariba polini. Alisema kwamba inatakiwa umzidi mkeo mambo matatu, nayo ni umri, akili na pesa.
Swadakta.
Lakini pia alisema na wewe inatakiwa mkeo akuzidi mambo matano, nayo ni subira,
Upendo, usafi, mipango pamoja na maombi.
Uko vizuri kwenye kumbukumbu. Na hiyo ndiyo maana halisi ya pombe ya nadhiri. Cha kuongezea sasa, unatakiwa mwanamke uwe naye sawa katika mambo makuu matatu.
Ndiyo.
Nayo ni maelewano, heshima na uvumilivu.
Mimi nilimheshimu sana mke wangu, isipokuwa yeye amekosa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, ingawa mimi nimemzidi akili. Lakini nimefikiria, nimeona jawabu ni moja tu, kumwacha aende.
Labda ungechunguza kwanza, pengine kuna mtu amemshika akili hapo.
Nisikilize mume wangu. Yes, ameona mimi ndio kutolewa kafara kwa maslahi ya mtaa. Mwache afanye anachojisikia.
Hebu jaribu kunisikiliza na mimi mke wangu. Mimi ninachokifanya ni kuangalia namna nzuri ya kukusaidia wewe ili tujue tunafanyaje. Kwa hiyo hata wewe unachotakiwa kufanya ni kunisaidia kuona ili tujue tunafanyaje.
Nikusaidie katika ushirikina wakati wewe umesaini kifo changu? Au unataka nikusaidie nini wakati mliposhirikiana huko mimi sikuwepo?
Mke wangu, unajua haya mambo mengine mimi sikutakiwa kukushirikisha kwa sababu yanaanziaga toka kwenye uchaguzi. Sasa ningekushirikishaje wakati wewe sio mwanasiasa?
Sasa unavyonishirikisha mimi nimekuwa mwanasiasa ama?
Tayari sosoli lumite ndembo.
Wacha tu nife mume wangu. Ila wale watoto wetu kwa mfumo tuliokubaliana.
Sasa huku sio Michenga, huku sio na Mangale, huku sio na Ndagala, huku sio na Ngumbu, huku sio Lilalati.
Kwa nini bwana wewe?
Yaani huku ukiongea sana kilugha unaonekana wewe ni mshamba
Igala kwa kuno nkungukaga shimwe la naonekana nshamba.
kabisa. Tena hiyo huku ndo hawaitaki. Umeelewa? Huku kidogo unajitahidi Kiswahili kidogo, unaonekana na wewe kidogo wa nyumbani, unaonekana, lakini ukija kuonekana kabisa ni mshamba kabisa, watu wanaanza kukuchukia, watu wanaanza nini? Umeelewa? Yaani usiongeongee sana lugha.
Hii vita ni kubwa bwana Kaputupu. Kuna mtu amekuja kufunga mtaa. Yeye amekuja na mfumo wa nguru ili kunipa mimi taarifa.
Mbona sikuelewi bwana Kibanga Meno?
Utanielewa tu. Kuna muda anahitaji silaha zako ili nikaongeze nguvu mashariki.
Mimi kwa kweli sikuelewi. Maana naona hata umeniingiza kwenye matatizo nisiyotarajia kabisa.
Hapa hakuna jinsi. Unahitajika msaada kama wewe nilivyokusaidia.
Kwa nini sasa?
Kuna kitu nimestukizwa.
Maisha matamu kiajulia, la machungu sana yakikurudia. Oh, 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 oh. Wewe sasa nisubiri hapo. Samahani kaka. Samahani.
Unatoka wapi?
Nimetoka nyumbani kwenu.
Nilijua tu. Kwa sababu wewe siku hizi ndio umekuwa kimbelembele wakuja kumshawishi mke wangu ili aende mjini mwende wote, si ndio?
Aku, mimi siwezi kufanya hivyo.
Nyoko, doko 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 doko. Sasa kama wewe uweze kufanya hivyo, kimekuleta nini nyumbani kwetu? Wewe una maisha yako kule mjini kule. Eh? Afu umesahau kama wewe ndiye niliyekualika uje huku kipindi mimi naoa na ukuja. Au kwa sababu nimemuoa rafiki yako?
Kama nimekosea, naomba nisamee Madebe. Sitokuja tena, na wala mimi sijakuja nyumbani kwenu kwa kutaka kumshawishi mkeo aondoke.
Mwongo. Niache nimuue.
Wewe basi sasa ondoka. Hebu tulia Madebe. Yaani unazidi kuongeza makosa. Na ukifanya masiara utazeekea hapa hapa Kipugira.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo. Yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono. Imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua,